Bwana, ukisikia yes I bwana wape vibe ndo unasikia show moja kubwa sana ya muziki wa reggae Tanzania kwa sasa hivi. Unajua unapozungumzia muziki wa reggae wa mara nyingi sisi tunasema ni ladha ambazo ladha za kiroho. Sasa ladha za kiroho zinamfanya mtu aishi kwa upendo na amani, ama amani na upendo. Si kitu kingine, ni muziki wa reggae. Muziki wa reggae ni muziki ambao sio tu kwa ajili ya harakati, bali ni kwa ajili ya kumfanya mtu apende uzalendo, ile hali ya uzalendo. Sasa hapa leo ndani ya Sat Media tuna mtu mmoja bwana, ndio maana nikasema ukisikia yes I, bonge la sauti, lakini sauti inavutia, sauti ambayo iko smart, na ukimsikiliza unajua kabisa huyu mtu ana knowledge. Huyu si mwingine, kupitia Sat Media tunaye hapa Dimateo Zion. Tunasema yes I.
Yes, I greetings people.
Greetings.
One more time. Massive sana kaka.
Bwana, huyu ni Dimateo Zion ambaye leo tutapiga naye story mbili tatu hapa kupitia Sat Media, na mimi nikiona Hamis Mauruku, popote ulipo basi hakikisha tunakwenda sambamba kabisa mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu bwana kuna mastori kide wa kede ya kuzungumza na Dimateo Zion.
Yeah man.
Lakini Dimateo Zion pamoja na kuwa meneja wa wasanii, lakini pia tumemjua kama mtangazaji, kwa maana mwandishi kabisa wa habari.
Yeah man.
Lakini Dimateo Zion pia upande wake mwingine ni mtu wa muziki, kwa maana pia anaimba muziki.
Yeah man.
Na mara nyingi niwaambie kitu kimoja, mtazamaji, nikwambie hiyo siri bwana, huwezi kuchambua mpira kama hujaupitia mpira. Yaani ndio maana wachambuzi wengi wa kandanda walianzia kucheza hata kama hajakuwa kwenye ngazi kubwa, lakini huwezi kutangaza kipindi cha muziki, hususan muziki wa reggae, kama hujui muziki wa reggae.
Yeah. Kabisa. Yeah. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo hata ninapozungumzia juu ya Dimateo Zion, basi ujue yeye pia ni msanii wa muziki wa reggae, anaujua muziki wa reggae, ndio maana kile anachokwenda kukizungumza basi anaufahamu nacho.
Kabisa. Big time.
Tuanzie hapo, nataka tuzungumzie kwanza, tuanzie kwenye hadithi fupi juu ya kuingia kwako katika utangazaji.
Yeah.
Pengine nikuachie mic sasa, Dimateo Zion, utuambie ulianzaje anzaje katika muziki, katika utangazaji.
Yeah, safari kwanza ya kupenda muziki wa reggae actually nilianzia Mwanza, lakini nilivyokuja Dar ndio ikakolea zaidi kwa sababu nilikutana na watu mbalimbali wakanitrust kufanya UMC katika majukwaa mbalimbali, na from there pia nikapata nafasi ya kupata nafasi ya kufanya kazi kwenye radio station Radio Uhuru pale.
Yes.
Kwa hiyo from there ndio watu wakaanza kunifahamu, nikawa na push na nini, kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakifanya, kwa sababu nilikuwa silazimishwi na mtu, ni moyo wangu, ni upendo wangu.
Yes.
Ogopa mwanangu hicho kitu yani unakifanya kwa moyo wako wote kabisa mwanangu.
Ya, unakuwa mtumwa mwenyewe.
Kwa hiyo ndo nimeanzia hapo mpaka leo niko hapa yani.
Ya. Na mara nyingi wanasema hiari yashinda utumwa. Kwa hiyo yani kufanya mwenyewe kwa kupenda maanake ni zaidi ya utumwa.
Yeah. Kabisa.
Mtu unaweza ukamwambia ndani kwake tumwambie ashike fagio afagie, lakini kwa kumlazimisha inawezekana akamind sana, lakini akiwa anafanya mwenyewe kutoka moyoni maanake hakutokuwa na shida yoyote.
Kabisa. Yeah. Kabisa. Yeah man.
Yes, hiyo ni safari yako ya utangazaji hadi leo, na umepita Radio Uhuru pale, ukafanya vizuri sana sana sana.
Yeah. Yeah.
Kuna wakati ukaondoka kwa maana ya Radio Uhuru, lakini sasa hivi umerudi tena, na mi mara nyingi nikiangalia nikifuatilia kwenye mitandao yako ya kijamii naona ile Reggae Boys.
Big time. Yeah. Yeah, kabisa.
Nini Reggae Boys pengine ni nini hasa?
Reggae Boys ni brand ambayo ni hii ni sound system.
Okay.
Mimi ndio kiongozi, let's say kama mkurugenzi, lakini niko na washikaji zangu, kwa maana ndugu zangu yuko hapo sura moja, ni crew pana kidogo.
Yes. Yes, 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 yes. Respect indeed. Respect indeed kwa sura moja bwana. Jamaa anajua sana.
Kuna DJ Panya hapo ndani, kuna DJ Cocktail Flavor, kuna DJ Risco, kuna DJ SQ, tuko wengi yani.
Risk Mponaye, Risco.
Kuna Mams Boy pia kwa hapo ndani. Kwa hiyo sisi ni sound system kwa maana ya Tanzania Reggae Boys, na tumeamua kutumia brand ya nyumbani kwa sababu sisi ni wazalendo na tunapenda sana.
Yes, yes, yes. Nchi yetu of course.
Ukiacha nchi pia tunachokisupport katika muziki wa reggae, tunaupa asilimia kubwa muziki wa bongo reggae kwa maana ladha za nyumbani hapa Tanzania.
Yes. Ya, nimeona umezungumzia 70% ni muziki wa nyumbani.
Yeah. Ndio.
30% ndio muziki mwingine.
Yeah. Kabisa.
Big up to them.
Yeah man, big time.
Yes.
Yeah.
Sasa namna ya muziki wa reggae sasa hivi, umesema ni muziki ambao unaupenda mwenyewe toka moyoni, na umekuwa ukifanya vipindi vya muziki wa reggae kwa muda mrefu sasa.
Kabisa yani. Yeah.
Has been a long time unafanya kwa kitu. Sasa hebu niambie zile changamoto na vigingi, obstacles vile ulizokutana nazo, na pengine hadi kwa sasa hivi wakati unafanya vipindi vya muziki wa reggae, nini hasa unakutana nacho? Nini hasa umekutana nacho?
Yeah, nadhani kione changamoto zinakuja pale ambavyo mtu unafanya kitu unategemea uwafurahishe watu.
Yes.
Hiyo ni changamoto, yani hiyo itakufelisha. Mimi huwa nafanya kwanza kwa ajili yangu mimi mwenyewe yani.
Okay.
Kama burudani yani.
Okay.
Yani kama ni sehemu yangu ya maisha. Najua hiyo kitu pengine inanipunguzia hizo challenge na changamoto.
Umenipa kitu hapo unajua. Yeah, umeniongezea kitu hapo unajua.
Unaona?
Yes.
Kwa sababu gani mwanangu?
Yeah.
Mimi tangu nimeanza kufanya reggae nimepitia vitu vingi sana. Yani kama ningekuwa nategemea comment za watu mwanangu, ningekuwa nimeshaacha kabisa yani.
Okay.
Ila reggae ni sehemu ya burudani, ni sehemu ya maisha yangu
Yaani kwa ukiharibu maana yake umejaribia wewe.
mimi mwenyewe.
Unajua kwa nini nimeuliza hilo swali, Dimateo?
Yeah man.
Kwa sababu kwa mfano wewe Dimateo unajua mimi huwa mara nyingi nafanya vipindi vya michezo.
Yeah, chuo nafahamu.
Sasa vipindi vya michezo ili ukipeleke hewani, yani unafikiria audience inaenda kusikiliza kitu gani.
Yeah. Kabisa.
Na ndio maana hilo ni kosa kubwa sana ukiangalia sasa hivi redio takriban zote vipindi vya michezo vinafanana.
Yeah, kabisa.
Kwa sababu tunatamani kukifanya kile kitu ambacho shabiki anaenda uchambuzi ni ule ule, hosting opening ni vile vile.
Content. Yeah. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana unakuta sasa wewe ulichoniongezea kwamba unafanya wewe kama wewe.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Sasa yani ukijikera nafsi yako ndo kipindi kinaenda kuharibika.
Yeah. Yeah man, umenipata.
Na kuna mtu ambaye akisikiliza akisema ngoja ni switch sehemu nyingine.
Yeah.
Kumbe yani anajiondolea mwenyewe kusikiliza kitu tofauti.
Kabisa.